Mumetupatia kwa heshima, tutamlinda kwa heshima na tutakuja kuwalinda, turudishe heshima zenyu, tufute machozi yenyu. Si namna hiyo? Harambee! Harambee! Mungu awabariki. Kuna ile majina. Nataka pia niweze, kuna wageni haya, kuna wageni wa rais wa awamu ya sita wameweza kutembea na sisi kuhakikisha kwamba tunaendelesha uzalendo. Nitawatambua tu, naona ni wengi, labda waamke wainue mikono. Wakili Kala ni nani? Oh, umeweka X wapi? Haya, kuna timu kutoka Mombasa na timu kutoka, haya, wewe watambue, maana ameweka X na Y.
Asante. Wakili Kala, seneta mtarajiwa Machakos County. Makofi mazuri. Mheshimiwa Kitute kutoka Kitui. Asante. Mombasa team, tafadhali msimame nyote. Mombasa team, tusimame. Tuwapigie makofi mazuri pale. God bless you. Asante. Let's take our seats. God bless you. Kwale team, led by Mheshimiwa Moki. Asante sana. Alafu kuna Mheshimiwa Anita kutoka Taita Taveta County Assembly nominated, ndio huyo. Mheshimiwa kutoka Machakos ndio yule. Kwa wakati huu niruhusu nimwalike gavana mtarajiwa wa jimbo hili, Her Excellency Aisha Jumwa, ili aweze kutambua wale wengine. Asante
sana MC. Nataka nichukue nafasi hii tambue kijana wetu ambaye ameshikilia ofisi ya Wiper hapa, hata kama ilikuwa inaonekana ni chochole, lakini yeye amekaa kidete na huo ndio msimamo. Kwa hivyo Idris yuko hapa Malindi, ameshikilia ofisi ya kaunti ya chama cha Mwavuli. Hiyo alama si tuseme Wiper, Mwavuli, yani kitu ambacho kitatukinga sisi katika mashaka yote haya. Tumepata
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Waislamu, assalamu alaikum. Harambee! Harambee! Amizi Smilani. Ukismila na malamazo na kanomai. Kwa majina naitwa Idris Maalim, County Coordinator Wiper Patriotic Front, mwanajeshi wa jeshi la Amiri Jeshi Mkuu wa sita, Mheshimiwa Stephen Kalonzo Musyoka. Leo ni tarehe 14 mwezi wa 8 mwaka 2026. Tarehe 14 mwezi wa 8 tarehe ya kihistoria. Tarehe 14 mwezi wa 8 1913, Mzee Mwadori wa Wanje na Mama Mekatilili wa Menza walizaba kofi hata champion kule Hawewanje. Na leo Kakuyuni, Mzee Mwadori wa Wanje na Mama Mekatilili wa Menza wako Kakuyuni kupiga kofi Kasongo. Aende asiende?
Asante.
Nimesikia Mheshimiwa Mohamed Ali akisema hapa kuhusu Mheshimiwa Kalonzo yale mambo ambayo hajafanya 40 years. Nataka nikuongezee. Mheshimiwa Kalonzo si mtu wa kelele kwa sababu still water runs deep. Debe tupu haliachi kelele. Huyu ni mzee wa busara huyu. Huyu mzee ndio alosababisha HELB Kenya watu wasome, watoto maskini pia na wapate elimu. Cha kushangaza, waliosomeshwa na HELB pia wanamtukana kwa sababu asante ya punda ni mateke. Jambo la pili, hakuna la tatu, hakuna wakati Kenya ilipata uongozi mzuri kama wakati wa Kibaki. Na Kibaki hakuwa na watu wengine nyuma yake isipokuwa mmoja wao ni Mheshimiwa Stephen Kalonzo Musyoka. Jambo la Kibaki alifanya kubwa ni free primary education. Hata mimi ni product. Kinachonifanya nipate nguvu hapa leo ni elimu ya bure. Kama hiyo ideology ya elimu hakutoa Kalonzo, asingesoma bure mimi. Kwa nini simlike? Apewe asipewe? La mwisho, Mheshimiwa Kalonzo ni mzee kwa sababu hii Kenya we need a father figure. Na wale vijana wake ako nao wanatosha. Mheshimiwa Mwashako alikuwa mkubwa wa wabunge wote Pwani. Alipoona hii haiendi sawa, yuataka kutumiwa, aliresign. Wakamtumia kikosi Voi, wamveshe kofia yenu, akaitupa mbali.
Akaonesha mzalendo, akaonesha ujasiri, akabaki Wiper. Mheshimiwa Mohamed Ali ni yule papa alikuwa pale ndani. Mohamed Ali alipoona amesinywa, serikali ametafuta mwenyewe na Aisha Jumwa, akaacha serikali. Yaani huyu Mohamed Ali aliacha serikali ni mzuka. Wale watu wetu kina Joho ni werevu waliokuwa nje, wanaona mazuri ambayo hajaona ametengeneza mwenyewe. So imefika wakati Kalonzo awachwe pale atupatie maoni na mwongozo, kwa sababu ile manual ya maendeleo ya Kenya ya Kibaki iliachiwa Kalonzo. La mwisho kabisa, zawadi kubwa Kalonzo na Mheshimiwa Raila alitupatia ni katiba mpya. Katika katiba mpya tukapewa ugatuzi. Ugatuzi tulikuwa tunalalamika sisi wa Pwani, twateswa, twakejeliwa, tumetengwa, tukapewa ugavana tujisaidie wenyewe. So kama gavana wetu hatufai, makosa ni yetu, ni ya Kalonzo, ni yetu, tulimchagua wenyewe. Ni wakati kurekebisha makosa. Ile dhambi tuliifanya na ODM tuipasue, tuiondoe na Wiper. Kino ni noni?
Simanya.
Ekino.
Jamshinda mkulu.
Ekino.
Barabara kauya.
Ekino.
Mbili na bilizo.
Nataka tubadilisheni nyimbo leo.
Eh.
Chama ni noni? Wiper, sawa. Chama ni noni?
Ni Wiper.
Ekino.
Chamsinda mkulu.
Ekino.
Gwada kauya.
Kwanoni niri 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 UDA. Chama ni noni? Ekino kauchezi kamare kwanoni niri UDA. Chama ni noni?
Asante sana Idrisi. Asante sana Idrisi, asante sana. Mimi kwa heshima sasa, Your Excellency, nataka niseme hivi, nyumba mpya ikiundwa lazima iwe na nguzo. Na nguzo ambazo ziko hapa hivi sasa, Your Excellency, ni kubwa sana, ni nguvu mpya ambayo tunaleta sasa katika nyumba hii ya One Term Movement na tukipitia chama cha Wiper. Kile kitu ambacho nataka ni kuombe Your Excellency dakika 3, wale aspirants wote ambao wako ndani ya Kilifi County ambao watajoin mama pamoja na huu muungano mzima wasimame tafadhali, mheshimiwa awaone. Njoni hapa mbele. Hawa wote walikuwa UDA, Your Excellency. Wote hawa walikuwa UDA, hawa wote wote walikuwa UDA. Ah, okay. Haya. Haya, Mheshimiwa Daktari, Your Excellency Daktari Stephen Kalonzo Musyoka. Anawaona kweli? Ako wapi? Haya. Okay. Zitatoka. Your Excellency, hili ni jeshi lote lilikuwa UDA. Wote hawa kwa sababu waliingia na mimi tukafanya registration ya chama cha UDA, na hivi sasa jeshi hili litawatoa nyinyi wote ndani ya chama cha UDA.
DJ, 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 twende.
Nakona nadaona kujibu kana nada. Wavae, muvae haraka haraka. Tuharakishe kuvaa, tuharakishe, tuharakishe. Tuharakishe. Haya, tuvae, tuvae, tuvae. Kuona penzi langu. Ewa. Mambo kama zagatu. Eh, sana.
Tuvae. Very good. Haya, tumemaliza. Nakuona mgomoka mwenyewe.
Do me a favor, Your Excellency. Aspirant wabaki hapa.
Watu wakishavaa aspirant wote tubaki hapa, tunataka kupiga picha na Mheshimiwa Rais na pia party leader wa chama cha Wiper.
DJ, DJ, twende kazi. DJ, twende kazi.
Haya, tuvae. Haya, tusimame hapa vizuri. Tusimame hapa vizuri sisi wote.
Aspirant peke yake.
Aspirants peke yake, aspirants wote tusimame. Jamani, tusimame aspirants wote hapa.
Tafadhali tupange laini, aspirants wa Kilifi County only. Tafadhali DJ kidogo. Tafadhali. Aspirant peke yake. Yes. Haina shida, wewe tulia. Na tuangalie kamera tafadhali. DJ kidogo tu, DJ kidogo. Okay.
Tuangalie kamera. Tuangalie kamera. Haya, harambee. Aspirants wote waliokuwa UDA, harambee. Na kwa sababu sisi ndo tuliregister members wa UDA hii Kilifi County, tunataka tutangaze leo kwamba tutarudi mashinani na tutawatoa wote tuwaregister katika chama cha Wiper. Tunataka kukuassure Your Excellency kwamba kama walikuwa hawakioni hiki chama, hivi sasa bila hata shilingi watakiona hiki chama hapa, kwa sababu sisi hatufanyi kwa pesa, tunafanya kwa moyo. Na sasa tumetangaza harambee, harambee. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Tuketi, tuketi sasa tuendelee.
Haya, harakisheni, harakisheni, mabalozi wa nyanjani wazito sana hawa. Haya, nataka tukirudi watu wa Magarini harambee. Nataka watu wa Magarini peke yake waitikie hivyo. Watu wa Magarini harambee. Haya, waheshimiwa wale watatu ambao wako hapa, tafadhali mkuje hapa. Your Excellency, turudi kwa mkutano kidogo, tukae kwanza. Your Excellency, unaowaona hapa wanagombea viti vya ubunge. Na hapa Malindi, wa Malindi muko? Munamuona mheshimiwa anayekuja, mbunge wetu wa Malindi, Oscar Wanje ndio next MP wa Malindi. Watu wa Malindi hoye! Tuko na Oscar Wanje ama hatuko na Oscar Wanje? Malindi tuko na nani? Your Excellency, huyu ndio Oscar Wanje. Hawa ni rika langu na tofauti si leo. Haya, huyu ndio tuko naye Malindi, Oscar Wanje kama MP wetu. Tukitoka hapa injili tuieneze. Kwa mji wa 10 ni Oscar Wanje. Kwa sisi ni Oscar Wanje. Malindi nzima ni Oscar Wanje. Asante sana Mheshi. Magarini hoye! Magarini tunakuja na tunakuja na Samuel Nzai. Nataka niwaambie yale ya UDA sisi huko tumepiga mstari kabisa. Kwa hivyo tunakuja Magarini na tutakuja kufanya mikutano. Tutahakikisha hatuchagui chochote cha broad based kwa sababu ni usaliti mkubwa wa kutunyima haki yetu. Magarini hoye! Samuel Nzai. Asante sana. Haya, kuja. Kilifi North hoye! Kilifi North hoye! Kilifi North hoye!
Nataka yule baradhuli, yule fedhuli, yule aliyejaa kiburi na kuona watu wote wa Kilifi North hawana maana. Nataka niwaambie kwa unyenyekevu, nataka Mungu atupe umri tukamuoneshe kwenye debe, na tutazunguka Kilifi North bila huruma wala uoga. Tutakaa na watu wetu kuwaambia bila uoga, mbunge wetu anayekuja ni Eliud Kalama. Tumesikizana? Haya, mheshimiwa, hapa kuna wawili sasa, hapa ndo kwenye kazi. Kilifi South kuko na wawili, tuko na huyu Mwanyepe na tuko na mtu anaitwa Sami. Kwa hivyo hapa, Your Excellency, kwenye kuna wawili ni lazima tuitende haki. Kwa hivyo chama najua katika muungano na chama hiki cha Wiper ni chama cha demokrasia, na tutafanya mchujo na tutapata mmoja kwa sababu watu watakuwa wameamua. Kwa hivyo ndugu yangu Wanyepe wa Kilifi South, muko munamuona Wanyepe? Asante sana mheshimiwa Wanyepe. Haya, Martin Rimba anatoka Kaloleni, lakini vile mimi najua pia Kaloleni si Martin peke yake, kuna mwingine anaitwa Kitao. Kwa hivyo huyu atakuwa na wenzake kama nilivyotangulia. Mheshimiwa Your Excellency, tutaiangalia Kaloleni katika hiyo lens. Asante sana mheshimiwa. Watu wa Malindi Town Ward mupo? Huyu ndio sitting MCA wa Malindi Town Ward, Your Excellency. Alikuwa Wiper, na kwa sababu yeye ni sitting, nataka aseme tu neno moja kwako.
His Excellency, karibu Malindi. Naamini si mara yako ya kwanza kuja Malindi. Watu wa Malindi hamjambo, Kilifi hamjambo. His Excellency, maneno yangu ni matatu peke yake. Jambo la kwanza, tunawaomba mshikane hapo juu, mtupatie candidate mmoja. Hilo ndilo ombi letu kubwa la kwanza. His Excellency, jambo la pili ambalo tunaomba, mimi na watu wa Kilifi kwa ujumla, tunakupatia mama yetu, dada yetu Aisha Jumwa kwa roho safi, with only one condition. With only one condition, Aisha Jumwa afike kwenye debe 2027 kama gavana wa Kilifi County. Mengine yote sisi tuko tayari. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Asante sana mheshimiwa kwa ujumbe wako muhimu. Sasa huyu pia ni sitting MCA wa kule Ganze ambaye alikuwa, by the way, Your Excellency, huyu alikuwa ODM na yule pia alikuwa ODM. Wametoka very strong hapa, sitting MCAs. Na kwa sababu ni waerevu na ule bwana akili yake kidogo ina matatizo, amewafukuza hawa. Wale waerevu ndo yeye hawataki. Kwa hivyo karibu sana mheshimiwa, usalimie watu wa Ganze na mheshimiwa rais wako anayekuja.
Asante gavana unaingia wa Kilifi County, Mheshimiwa Rais wa sita Stephen Kalonzo Musyoka, tunataka tuseme kama watu wa Kilifi, karibu sana Kilifi, tumekukaribisha. Mimi niko na jambo moja tu. Mheshimiwa Stephen Kalonzo Musyoka, Kilifi na Kenya kwa jumla imemezwa na mamba walafi, na ni sisi wananchi wa Kilifi ambao tunaweza kuwatoa ili tujiteme kwa yule mamba. Sisi viongozi tunahitaji support yenu, maanake sisi ndo tunajua wale walafi. Hapa hakuna mtu ambaye anajua Ruto kushinda Mheshimiwa Stephen Kalonzo Musyoka.
Officially na tumvalishe mavazi ya Wiper officially.
Hakuna mtu anayejua Ruto kushinda Jicho Pevu. Hakuna mtu anayejua Ruto kushinda gavana anaingia Aisha Jumwa. Kwa hivyo wanavyotuambia lazima tuwasupport na tutembee nao. Hapa kaunti ya Kilifi, sisi kama MCAs Sisi ndo tunajua ni nini Mung'aro anafanya, na ni lazima tukiongea mahali popote mtusikize, kwa sababu sisi yale mambo yote yanayofanyika Kilifi County sisi ndo huwa tunapitia pale bunge na tunajua ni kwa nini bilioni 1 imepotea kwa uwanja wa Water kama stadium. Tunajua ni kwa nini miaka 4 tumeweka pesa za CHP na CHPs hawalipwi. Tumetengeneza capitation ya watoto wa nasari kwa miaka 4, hakuna mtoto wa nasari ambaye amepata basari, inapotea. Kwa hivyo sisi tukisema hivyo lazima mtusupport, kwa sababu nguvu za mazi noni Nguvu za mazi noni ni mukale mawe na msupport.
Ni mawe.
Asante sana.
Haya, Mheshimiwa Daktari Stephen Kalonzo Musyoka, nakuomba tena dakika zako 5 tu bila kuongeza. Nimwite Oscar Wanje kwa dakika 1 asalimie watu wake wa Malindi. Naona wamedemand sana.
Chuma cha maendeleo hicho.
Ohe, he.
Haya.
Jiongeleshe.
Haya, Haya.
Haya, haya.
Wananchi. Nani? To. Haya, wananchi wa Kilifi, naomba tupungiane kwa heshima ya amani na upendo. Bwana Yesu asifiwe. Alikwe Yesu. Asifiwe Masihi. Your Excellency, viongozi wote wenye ambao mko hapa, mama yetu gavana anayeingia 2027, mimi kwa majina nafahamika kama Mheshimiwa Oscar Ihawanje, MCA wa hapa Ganda, na kwa neema ya Mwenyezi Mungu na baraka za hawa wapenzi unaoona hapa, mimi ndio mbunge eneo la Malindi 2027. Mheshimiwa amezungumza mengi sana leo. Mheshimiwa gavana ametuheshimisha. Tumekuwa tukiitwa hapa baada ya yeye alipotoka chama cha UDA. Amekuwa na consultation mara kwa mara. Leo hujapata mtu mwenye ambaye ni wasiwasi, umepata shujaa jemedari na mtu mwenye ambaye ana maono na watu wa Kilifi. Leo hii tunapozungumza, yamezungumzwa yale Mekatilili. Wanaume wengi wameshindwa kuchukua uamuzi wenye mama amechukua hapa ndani ya Kilifi. Tuko nao wengine wenye ambao walikuwa na vyama, ni kweli ama si kweli? Walivunja, hawakuvunja? Sauti ya rais ilibidi wamevunja vyama, lakini sauti ya rais haikuweza kumrudisha nyuma Mheshimiwa Aisha ili ajue shida za watu wa Kilifi na aje wakomboe. Tupatie sadaka ya makofi mheshimiwa kwa kusimama na sisi. Sisi tukupatia uhakikisho ya kwamba sehemu yoyote yenye ambayo utakuwa tuko nyuma zako. Saa hii tunapozungumza, tunazungumza kama wananchi wa Kilifi, wa Malindi wenye ambao tumenyanyasika, si mashamba, sio maji, sio maendeleo. Na ili kukomboka Kilifi bahani, na Kilifi bahani, haya Malindi ni hiye, Malindi ni hiye.
Oscar.
Mungu azidi kuwabariki, tuwe na mkutano mwema sana.
Asante sana Samuel.
Mstahiki Daktari Stephen Kalonzo Musyoka, Rais wa sita, mstahiki Mheshimiwa Gavana wa Kilifi anayeingia Mama Aisha, itifaki zote zikizingatiwa na wananchi wa Kilifi, hamjambo? Mimi naitwa Samuel Nzai wa hapa jirani tu Magarini. Nataka niseme tu jambo moja. Mama Aisha, nakupongeza sana kwa ujasiri ambao umetuonyesha watu wa Kilifi, na aina ya uongozi tunaohitaji hapa Kilifi ni uongozi ambao tunauona ndani yako, na uko na support yetu. Pale ambapo tatuelekeza, tutakuunga mkono, tuhakikishe kuna uongozi utakaobadilisha Kilifi mwaka ujao wa 2027. Pili na mwisho, mstahiki Daktari Kalonzo Musyoka, nataka nikushukuru sana kwa kumpa Mama Aisha platform ya kitaifa ya kujenga uongozi ambao utatusaidia sisi wana Kilifi.
Na ningependa kusema hapa ya kwamba tuhesabu huku mashinani kwamba tunasimama na wewe kujenga azma ya uongozi wa kitaifa ambao utakomboa Kenya kama kauli mbiu ilivyo ya Wiper Patriotic Front. Asanteni, tuko pamoja, Mungu awabariki.
Kalama Eliud, incoming MP wa Kilifi North.
Kilifi oye! Harambee! Mstahiki gavana aingiaye Kilifi County 003, Rais wa sita Jamhuri ya Kenya Mheshimiwa Stephen Kalonzo Musyoka, na itifaki yote ikizingatiwa, Bwana asifiwe. Kama nilivyotangulizwa kwa majina ni Eliud Kalama, na hivi sasa mimi ningependa kushukuru Mheshimiwa Stephen Kalonzo Musyoka kuja kwa kuturai turudi chama cha Wiper. Mimi kama mjuapo 17 nilisimama pale Kilifi North na chama cha Wiper na nikashinda, lakini ikawa na hitilafu fulani tukapoteza kile kiti. Lakini safari hii tunaomba kwamba wakazi wa Kilifi muhakikishe tutalinda kura. Ni mimi mbunge wenu ndani ya Kilifi North nirudi chama cha Wiper. Na la mwisho ningeomba rais ajaye katika serikali ijayo kwamba tunaomba muungane mkiwa pamoja na Riggy G, pamoja na Sifuna, pamoja na Matiang'i, mtupatie kinara mmoja, tutembee safari moja, tubadilishe uongozi huu wa Kenya hii. Kwa hiyo kwa kauli yangu na kauli ya watu wa Kilifi, tukomboe Kenya na tukomboe jimbo la Kilifi. Gavana Bahani. Asalamu alaykum.
Sasa kwa heshima nataka nimwinue tena Mheshimiwa Daktari Stephen Kalonzo Musyoka ili awape neno wale wazee na vile walivyomwambia kunihusu mimi. Wapate picha. Haya, njoni nyinyi wabunge kwanza.
Thank you, thank you, thank you. Thank you. Governor Ba. Eh? Hey, ndio hapo. Ndio hapo. Asanteni. Tumesikia mashauri mbalimbali, maoni tofauti tofauti, lakini lililodhihirika wazi ni kwamba nyinyi watu wa Kilifi mko tayari kuungana na Wakenya wenzenu kumfanya Bwana Ruto awe one term. Na vile vile mumeungana kwa kauli moja kwamba mnataka mama huyu shupavu Mekatilili wa Menza awamu ya pili awe gavana wenu kwa tikiti ya chama cha Wiper. Na vile vile mkasema kwamba mtaweka kila juhudi kuhakikisheni kwamba mtajiandikisha wale ambao bado hawajajiandikisha kama wapiga kura. Unajua kutakuwa na mass registration tena mwezi wa Novemba. Kwa hivyo vijana wote ambao wamehitimu miaka 18 na bado hawana kitambulisho na vile vile hawana kura, hiyo that will be the final registration, mass registration. Nataka na mimi niwahakikishieni, nimesikia kwamba mmekabidhi Mheshimiwa Gavana, sio mtarajiwa, huyu ni gavana. Huyu ni gavana wa Kilifi. Mimi ninakubali kwamba nyinyi mmemkabidhi mimi pamoja na wenzangu wa chama cha Wiper Patriotic Front awe mmoja wetu, sio tu gavana wenu hapa, lakini atusaidie Kenya nzima. Mmekubali hiyo yote hayo?
I will put the question, as many as of that opinion say aye. As many as of the contrary opinion say nay. I hear no nay. The ayes have it. Lakini niongeze, mimi mkikumbuka wale ambao mnafuatilia historia ya mambo yetu ya Kenya hii, mtakumbuka mimi na yule ambaye sasa hivi ni majority leader kwa National Assembly, Bwana Kimani Ichung'wah. Mimi na yeye, mimi nikimwakilisha ndugu yangu Raila wakati wa mambo ya 2023, baada ya kuibiwa tena, kukawa kumbukeni, kulikuwa maandamano hata Malindi juu ya gharama ya maisha. Wangapi wanakumbuka? Sasa Ruto na Raila wakaniteua, akateua Ruto akamteua Kimani Ichung'wah, Raila akaniteua mimi, tufanye mazungumzo, national dialogue. Matukio yake ambayo nataka niwatangazieni hapa, zile hela ambazo mnapata kama Kilifi ni asilimia 15 out of 47 counties, na Bwana Ruto anabaki na asilimia 85. Tulipitisha kwa kauli moja, kwanza hata kabla ya uchaguzi ujao, kama wao Ruto na Raila walikubali hiyo report tuliwapatia, tulipendekeza kwamba zile hela ambazo zina mgao wa kaunti zote iongezeke, mgao huo ongezeke kutoka asilimia 15 hadi 20. Mimi nataka niwahakikishieni hapa, mimi nikiwa kama rais wa Jamhuri ya Kenya nitahakikisha hizo pesa zinapanda hadi 35%. Sio mambo ya mchezo mchezo hapa. Because MCAs wameongea hapa vile vitu vingine havijakamilika, vingine vinaibiwa. I want to tell you, huyu atakuwa gavana mwenye uzito kwa sababu mgao wenu kama Kilifi utaenda juu sana. Sijui kama mnaelewa. Aha. Sasa hebu sikilizeni. Ukifanya orodha ya makaunti, majimbo 47, orodha ya Kilifi County katika GDP, Mheshimiwa Gavana, naomba unisikilize. Out number 1 is Nairobi, which controls of course 60% of the GDP, kifuatiliwa na Kiambu, Kiambu inafuatiliwa na Nakuru, Nakuru inafuatiliwa, nikumbushe ile dada yangu yule. Number 9, Mombasa number 3, number 4. Number 9 ni Kilifi. Lakini katika utendaji outcomes zenu nyinyi mnaorodheshwa namba 26. Ni aibu si aibu? Kutoka namba 9 mpaka namba 26. Kwa hivyo mjue kwamba huyu gavana najua hata aende asiende huyu. Aende asiende. Kwa sababu ikiwa wewe uliamini msimamo wa Raila kama ilivyosemekana hapa, hakuna mtu alielewa Raila kushinda mimi. Ruto mwenyewe anajua hiyo. Na Raila alale, ndio wakati alituacha mimi as a way of mourning nitafuta ng'ombe nikapelekea Mama Aida. Nadhani bado anachinja wengine hapa na pale kuwasaidia wageni wake. Tukienda ile Luo Nyanza, dada yangu Aisha and my brother Moha, mustaajabu. Kwa sababu Governor Orengo aelewa kama mimi maelekezo na mafikra ya ndugu Raila Odinga. We therefore want to unite this country, wote watasema one term. Hata hiyo Nandi yenyewe, watu wa Baringo wanalia, watu wa Bomet wanalia. Kenya imeungana kusema Bwana Ruto awe one term. Na mimi naishi hivi, wenzangu hawa Riggy G, Matiang'i, Eugene Wamalwa, dada yangu Martha Karua, Sifuna, James Orengo, hiyo timu, Babu Owino kijana mdogo atakuwa gavana kule Nairobi. Hiyo team tukikubaliana, nataka niwahakikishieni, na kuna JB Muturi vile vile kiongozi wa Democratic Party. Tukiungana, anataka mjue bado tunaungana na tumekubaliana. Tunajua mmoja wetu akidhubutu kurudi nyuma, Atakuwa kama yule bibi yake Lot kwa Biblia, atageuka kuwa mawe, kwa sababu huwezi kusaliti mafikira, makusudio na imani wanao wananchi wa Kenya kwamba wameumia ya kutosha. Kwa hivyo mimi nakubali, mimi nitamtunza vilivyo. I can tell you, mimi pia ni senior counsel. Tumetoka juzi, jana ilikuwa upande wa Diani na kongamano kubwa la mawakili wote Kenya, wote tuliangazia mambo ya akili bandia, artificial intelligence. Yaani siku hizi mtu anaamka anachora Kalonzo vizuri, anasema alienda harusi ya mtoto yake Raila, I mean mtoto yake Ruto. Na mimi sikuwa kweli, na watu wanaamini, wasema taa Kenya zimezimwa, zimezimika, ni Kalonzo na Ruto wanakutana. Msikia uvumi aina hiyo, msikubali. Ukitaka kukubali, waambie Kalonzo arudi pale pale kwa nyumba ya dada yetu Aisha, ataje ye mwenyewe. Lakini as it is, artificial intelligence iko na mambo mengine, na ingine ni mazuri, mengine mazuri, inasaidia sana kuboresha mambo mengi. Lakini uvumi huu, hii mitandao iko na uvumi ajabu. Ukiona mimi nawekwa pamoja na Ruto, usikubali, kataa mara moja. Wangapi wanisaidia kukataa hiyo maneno? Wangapi? Kwa hivyo ni hayo ndio tuliangazia, and yet it is important to highlight some of this. So I want to thank you once again, my sister. Karibu sana. Ni mtu mwenye umfu. Sema umfu. How do you spell umfu wewe Idris na kelele yako? Hebu spell umfu. Anajua, tumpigie makofi. Kuona kijana yetu Kalama hapa, I'm so happy. Alikuja pale Kilifi juu ya gamia. Alikuwa juu ya gamia, kashtua maneno. Wakati umefika. Kama vile wanaimba mwimbaji, wakati umefika. Wakati umefika. Kwa hivyo tuimbiwe wimbo wakati umefika, tuseme asante. Thank you.
Kalonzo Musyoka alitembea akibeba matumaini ya watu wake moyoni, aliahidi kulinda haki bila kuogopa, hata upepo.
Asante. Asante sana, nimkaribishe Pastor Hari aweze kutufungia kwa maombi, alafu sote tutasalia mahali kwenye tumebaki, nitawapatia matangazo baadaye. Karibu Pastor Hari.
Basi naomba unaweza ukavua kofia yako, isipokuwa wale ndugu zetu Waislamu, ili tuweze kuomba. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunasema ni asante kwa ajili ya mkutano wa leo. Tunakushukuru Bwana kwa sababu umefanikisha mkutano huu. Asante kwa wageni wetu, Mheshimiwa Rais ambaye anaingia awamu hii ya sita, His Excellency Kalonzo Musyoka, pamoja na mama yetu ambaye anaenda kuingia gavana katika kaunti ya Kilifi. Tunakushukuru Bwana kwa ajili ya chama cha Wiper. Tunaomba baraka, tunaomba kibali wanapoenda katika azma hii ya kuchukua uongozi, viongozi wote walio hapa na wale wanaazimia kuingia kwa uongozi. Bwana Yesu, tumewaombea kibali, tumeombea neema, ukawalinde katika kipindi chote, pasiwe na chochote ambacho kitakachofanikiwa kinyume cha maisha yao wanapozunguka katika taifa la Kenya, wanapozunguka katika kaunti ya Kilifi. Bwana Yesu, nimeomba ulinzi wako ukaweze kuwa juu ya maisha yao. Asante kwa kila mkazi wa Kilifi na Kenya. Bwana Yesu, ukatubariki sote na ukatutende mema, na ni katika jina la Yesu Kristo Baba tumeomba na kuamini, na sote tuseme amen.
Asanteni sana. Kufikia hapo hatuna la ziada, tutaacha viongozi tu wakitoka, alafu sisi wengine tutasalia hapo, alafu nitawaeleza kitu gani itafuata baadaye. Mungu awabariki, asanteni sana.